Okay guys, how are you? I hope you're doing fine. Kwa hiyo hapa haraka haraka tu nimekuja kuna hiki kitu kinaitwa, what is it? Yes, this one here. Mara nyingi kuna siku nilikuwa nimezungumza hiki kitu kwamba soko la hisa la Marekani huwa wana manipulate the market. Kwa hiyo kwa mfano hapa Richard Heart anasema New York is reporting technical difficulties. I can see boomers having heart attacks over a chart like this. Kwa hiyo umeona hii chati, hii kampuni hisa yake moja inauzwa dola 600,000, lakini imeshuka mpaka dola 185,000, ti laki moja, dola 185. Umeona imefika mpaka nini? Mpaka dola 185. Kwa hiyo maana kama ukiingia saa hizi zile buy option lazima watakuwa watu walioweka hapa wa hiyo long wamekuwa liquidated. Vitu kama hivi huwa vinatokea kwenye market. Sababu kubwa hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu hizi data wanazipika. Huu yani ni uongo mwingi kweli kweli kweli. Kwa ndio hiki kimoja hapo nilikuwa nataka niwaonyeshe watu, na hii ni saa 11 dakika 10. Saa 11 dakika 10, na saa yangu hapa inaniambia ni saa 11 dakika, alituma saa 11 dakika 10 na dakika 48. Kwa hiyo kama dakika 30 zilizopita. Hiki ndio kitu ambacho kipo na kitu ambacho huwa kinatokea mara nyingi. Umeona hii ngoma? It's crazy. Kwa hapa lazima baby boomers wanawaita wale wazee wenye miaka 60, 70 huko ndio wanatoka baby boomers. Kwa hiyo hapa anasema if you published all your trading history on the public immutable decentralization, yani itangaza hii nani yake position, you will not have the problem of displaying false trade data. Kwa hiyo mara nyingi stock market inakuwaga ina data za uongo most of the time. Sawa guys, most of the time zinakuwaga zina data za uongo, ndio hizo. Kwa hiyo equities technical issue, unaona trading. Kwa hiyo kwenye trading services saizi New York Stock Exchange na hiyo ina hiyo shida kama unavyoona hii trading ngoma hilo limepiga hapo. Limeenda mpaka chini huko. Kwa hiyo this is crazy mzee. Hapa lazima uchanganyikiwe. Kwa hiyo umenunua kama ndo una hisa zako 10 hapo, maana yake dola milioni 6 imekuwa ni nothing. Kwa hiyo kwenye manipulation ndio inavyokuwa. Na hii nilikuwa nataka nitoe video yake kwa siku nilikuwa nataka nionyeshe. Nilizungumzia kuhusiana na ile issue ya nani wale? Or these people. GameStop. Kulikuwa na nani anaelezea kuhusiana na haya mambo, watu jinsi wanavyofanya manipulation kwenye market. Kwa hiyo okay guys, have a nice day. Nilikuwa nataka nionyeshe tu jinsi hali ilivyokuwa kwenye stock market leo hii. Kampuni ya Berkshire Hathaway ya Warren Buffett. Hii ni kampuni ya Warren Buffett. Imeshuka hisa yake mpaka 185 kwa sababu ya manipulation. Hiyo ndo tatizo. Have a nice day guys.